Waislamu kote duniani hapo kesho watasherehekea sherehe ya Eid Ul Adha kwa kuswali na kuchinja katika hafla ambazo bila shaka zimeathiriwa na msambao wa ugonjwa wa corona kote duniani. Kama ilivyokuwa wakati wa sherehe za Eid Ul Fitr, Waislamu wametakiwa kuwa waangalifu zaidi na kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya.
Hali ni tofauti katika mji wa Maka nchini Saudi Arabia, mji ambao kwa kawaida hufurika mamilioni ya watu kila mwaka kwa ibada ya Hajj, ambayo ni moja ya nguzo muhimu za ibada kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Ibada hii ndiyo hufikisha kilele cha sherehe ya Eid ul Adha, ambayo ni sherehe ya kuchinja inayoadhimishwa tarehe 10 ya mwezi wa 12 kwenye kalenda ya Kiislamu. Mambo mwaka huu yamekuwa tofauti, ambapo kwa kawaida zaidi ya watu milioni 2.5 kutoka sehemu mbalimbali duniani hufika katika mji mkuu wa Maka nchini Saudi Arabia. Lakini sasa ni raia wachache tu wa taifa hilo walioruhusiwa kushiriki ibada hii, ambao pia wamelazimika kuzingatia masharti. Mahujaji mwaka huu wakilazimika kukaa karantini ya nyumbani na kufuatiwa na siku 4 za kujitenga wanapofika mjini Maka kabla ya kuanza ibada ya Hajj, ambayo Muislamu yeyote mwenye uwezo anahitajika kuifanya angalau mara moja maishani mwake. Mahujaji hao leo wamekwea mlima Arafa katika kilele cha ibada hii, eneo ambalo linaashiria alikopiga kambi Mtume Muhammad na kutoa hotuba yake ya mwisho kabla ya dunia nzima kujiunga na kuadhimisha mwisho wa ibada hii hapo kesho kwa sherehe ya Eid, ambapo inatambulika zaidi na ibada ya kuchinja na nyama kugawanyiwa jamaa, majirani na wasiojiweza. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.